Na mtazamaji wa Kidani, karibu sana, nikushukuru kwa kuchagua kuangalia UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na kama ilivyo ada, Kidani leo kimekuja moja kwa moja kutembea katika nyumba ya mama ama bibi mwenye busara zake. Tumekuja kuchukua busara za bibi leo katika Kidani. Kwa hiyo nikusihi tafadhali usiondoke, kwa sababu yapo mengi ambayo bibi atatusimulia, lakini pia ni bibi ambaye ana ndoto kubwa sana za kuhakikisha kwamba wazee walioko Tanzania wanaishi mahali salama na mahali pazuri. Tafadhali nifate. Na mtazamaji wa Kidani, tayari nimeshakaa hapa na Bibi Clotilda Kokupima ambaye tumekuja kuchukua busara kutoka kwake na yale ambayo yeye anayafikiria na yeye ameyapanga kuyatimiza ikiwa ni moja ya ndoto zake katika maisha yake. Kwa hiyo utakuwa hapa katika kukusanya yote hayo katika Kidani. Nikusihi tafadhali usiondoke, kwa sababu bibi ana jambo kwako wewe mtazamaji ambao unatufuatilia. Habari bibi?
Asante.
Za kwako?
Nzuri tu.
Za siku?
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Bibi wewe ni Muhaya.
Mimi ni Muhaya.
Nataka nikusalimie Kihaya, nasemaje?
Nisalimie.
Maspota.
Osibota.
Osibota. Okay. Kwa hiyo nasema osibota. Mimi ndo nasema.
Mimi wewe umenisalimia vizuri.
Vizuri.
Na mimi nimekuitikia wasibota.
Aha. Kwa hiyo mimi natakiwa nijibuje?
Wewe umemaliza.
Nimemaliza. Aha. Ile karungi na nini huwa ni kitu gani?
Ipi?
Ile ukusema karungi maana yake nini?
Sasa ungekuwa wewe unajua ungeniuliza maswali mengine ya kufuatia hapo.
Aha.
Maana yake kama umesema mama wasibota na mimi nakuitikia wasibota. Labda ungeongeza ogumiri.
Aha.
Na mimi nikasema ngumiri.
Ogumiri na maana mzima.
Mzima.
Aha, kumbe nimeelewa. Okay, sawa. Vipi lakini? Bibi, tumekuja kukutembelea kwa sababu ya vitu vingi ambavyo wewe unavyo. Kwanza ni kukuwa na wazee ni kama kuwa na tunu katika maisha. Tunataka busara zenu na kila kitu ambacho nyinyi mnakifikiria kwetu sisi vijana. Najua bibi una ndoto kubwa sana, lakini kabla hatujafika kwenye ndoto zako, tungependa pia kujua historia ya maisha yako. Bibi, ulizaliwa wapi, ulifanya kazi gani na mambo kama hayo.
Asante. Mimi labda nianze kwa jina langu.
Ndiyo.
Ingawa umelitaja.
Ingawaje mimi tayari ndio.
Umeshalitaja.
Kabisa.
Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Bwera Rutunga katika wilaya ya Bukoba vijijini wakati ule. Na wazazi wangu wanaitwa Baba Isidori, Isidori jingine la pili ninalisahau.
Umesahau jina la baba.
Tumezoea Isidori. Isidori Byabachwezi. Mama yangu ni Clementina Kokuhirwa. Bahati mbaya wote sasa hivi ni marehemu. Walinilea vizuri na kunikuza vizuri. Lakini mojawapo baba yangu alikuwa hapendi niende shule. Alitaka niolewe.
Kwa nini?
Alitaka niolewe, mimi sijui kwa nini.
Enzi hizo.
Enzi hizo. Ila alikuwa ananipenda sana. Kwa sababu hata katika kazi zake alikuwa anapenda tufuatane na mimi kuliko kaka yangu. Maana tumezaliwa wawili, kaka na mimi. Lakini akipanga kazi yoyote au akitaka kutuma kazi, alikuwa anahakikisha mimi ninakuwepo. Ilipofikia saa za kwenda shule akawa hataki. Akasema mimi sipendi uende shuleni. Kwanza akawa anajisingizia kwamba sina hela, kitu ambacho mimi niliona haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi.
Kwa sababu kaka yangu alikuwa anasoma, lakini kwangu akasema sina hela. Kwa hiyo nikaendelea kubaki kijijini. Kwa hali hiyo nilienda shuleni kwa kuchelewa. Na hiyo nilibahatika kwenda shule kwa sababu mapadri walikuwa wanatembelea vijiji kuja kuwaona Wakristo nyumbani. Nikabahatika mwaka huo Wakaja mapadri kutembelea nyumbani kama kawaida. Bahati walinikuta nyumbani, nilikuwa sijaenda kuchunga ng'ombe au kutoka nje. Baada ya mazungumzo na wazazi, akawa ananiuliza, wewe mbona hapa ukwenda shuleni? Nikasema mimi sijaenda shule. Kwa nini? Nikasema baba alinikataza. Bahati nasema hivyo na baba yupo. Sasa padre akasema, kwa nini unamkataza huyu kwenda shule? Akasema mimi sina hela za kumnunulia uniform. Tatizo ilikuwa ni kununulia uniform. Sasa padre akasema, nafikiri ilikuwa Ijumaa, akasema tunaomba Jumatatu aje shule, mimi uniform nitamnunulia huyo padri. Basi kwa vile padri alisema na alikuwa anaheshimu Wakristo, baba na waheshimu mapadri, akasema nenda shule nisome, sema atakununulia uniform uende ukasome. Nikaenda kweli, padri ukaenda ukashughulika, nikapata uniform, nikaanza kwenda kusoma.
Hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa kwenye umri wa miaka 8, nilikuwa nimechelewa sana.
Sio sana. Sasa hivi zamani wanasema unaanza na miaka 7. Na wewe unaonekana kuwa mdogo mdogo, kwa hiyo mpaka upime hivi.
Basi nikaenda nikasoma, lakini bahati sikusoma sana, ninafikiri nilikuwa na mwili mkubwa sijui. Wakaniharakisha. Kwa hiyo darasa la pili sikukaa, ni walikava, nikaingia darasa linalofuata. Yaani nilienda haraka katika darasa jingine bila kupitia darasa jingine. Na wakati ule wa middle school nikabahatika, nilikuwa mrefu, wakaona nafaa kwenda, wakanichagua kwenda middle school baada ya kumaliza darasa la 4. Ndio nikaenda Kashozi, sijui umeshaisikia Kashozi Middle School. Ilikuwa ni shule ya masista. Headmistress alikuwa Mwingereza, kulikuwa na Waitaliano na Wajerumani. Kwa hiyo nikasomea hapo darasa linalofuata mpaka darasa la 8. Kufikia darasa la 8 nikajifunza masomo ya utawa kidogo, yaani elimu ya Kikristo ya ndani. Baada ya hapo nikapata bahati ya kuingia utawani kwa kipindi cha miaka 8. Nikamaliza miaka yangu ya kwanza. Baadaye nikaona kwamba hapa nadhani hapanifai kuendelea. Yaani sikufanya nini nadhiri ya kudumu.
Ya kudumu.
Nilifanya tu nadhiri ya kwanza ya miaka 3. Baada ya kujicheki nikaona kwamba tamaa yangu ni kama ni kuna kitu nakikosa katika kuhudumia, yaani nabanwa na sheria za utawa.
Za utawa.
Kitu ninachokitaka katika watu sikipati. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuelimisha watu, napenda sana kutoa mawazo yangu kwa watu. Sasa ukiwa kule unawekewa sheria zinazokuzuia kufanya hivyo. Na nilipenda sana Mtakatifu Paulo ambaye alikuwa sana, ukimsoma habari zake, alitoa sana neno la Mungu kuhudumia watu, akateswa sana, lakini bado akaendelea mpaka akafikia kuwa mtakatifu. Kwa hiyo nikasema nikienda huku naweza nikafanya kazi nzuri zaidi.
Okay. Katika malezi bibi ambayo mzee alikulea nyumbani ama mabinti wa zamani walikuwa wakilelewa, ni mlikuwa mnamfundishaje binti awe binti mwema?
Binti mwema tulikuwa tunamfundisha kwa kushika adabu, hasa kuwasalimu wazazi nyumbani. Akiamka asubuhi kabla hajafanya chochote, apige magoti mbele ya wazazi, baba, mama, awasalimie. Kama kuna maji ya kumpelekea kwenda kunawa asubuhi, atayapeleka, ataenda ahakikisha ananawa, anarudisha kila kitu mahali pake. Na akitaka kutoka nyumbani asisahau kuaga, lazima aage amekwenda wapi huyo msichana. Na anapokwenda nje ahakikishe kwamba amerudi mapema nyumbani, asije usiku.
Na akwepe kuwa na vikundi vya wavulana. Hiyo ilikuwa tunaiangalia sana na walikuwa wanatutunza sana namna hiyo.
Vipi kwenye maadili mengine kama labda kula hivi?
Kwa mambo ya vyakula kwa kweli tulikuwa tunakula vyakula ambavyo utafikiri bibi zetu kama wamesoma. Mimi nimekuja kuona baadaye, nimekuja kulielewa baadaye. Walikuwa wanahakikisha chakula huwezi kupika ndizi peke yake nyeupe hivi hivi mpaka utachanganya na kitu kingine. Utachanganya na mchicha, changanya na nyanya, nyanya ntole na kila kitu. Lakini hasa hatukutumia mafuta. Hii haikuwepo. Tulikuwa viungo vyetu vinakuwa vya karanga. Tunatumia hasa karanga. Ndio ilikuwa mafuta yetu. Na chakula na karanga kinapendeza sana hata mafuta mengine yoyote yale. Mimi nikija kwako hata kama huna mboga, lakini ukanipikia kama nilivyokuambia ndizi, changanya na karanga, changanya na nyanya na nyanya ntole. Kwangu nakula nafurahi kabisa.
Na kuwekea na karanga kidogo.
Na karanga kidogo zilizokaangwa na kusagwa au mbichi zilizotwangwa. Nitafurahi.
Bibi, nyama wewe vipi?
Sipendelei sana. Nakula kwa sababu sasa hii ndio mtindo.
Ndio mtindo wa maisha.
Ndio mtindo wa maisha.
Zamani kwenye kula ilikuwaje? Maana siku hizi ukipakua chakula kule nyumbani, ukipakua chakula hivi mtoto kitu cha kwanza anakimbilia nyama.
Hapana, sisi kwa nyumbani kwanza ukipakua chakula, unapopakua chakula watoto wanakuwa wameshakaa tayari, wanasubiri chakula kiletwe hapo mezani au palipoandaliwa, wanakaa na adabu wamesubiri. Chakula kisha kuja na mboga, hawaanzi kula mpaka baba na mama wanakuwepo. Kama ni kusali, wanasali pamoja, wanaanza kula. Na wakati wa kula hawakuruhusiwa kula haraka haraka, anakula taratibu. Lakini hata akibahatika kumaliza mapema, mtoto haruhusiwi kutoka pale mpaka wazazi wamemaliza. Wakimaliza ndiye anakuwa wa kwanza kutoa vitu vilivyoletwa mezani. Na zamani tulikuwa tunapakua kwenye majani ya migomba chini, lakini palipoandaliwa ambapo msichana analazimika kwenda kupacheki ambapo chakula kitawekwa. Anatengeneza majani vizuri, majani ya kutandika chini ya nyumba. Maana kuna majani ya migomba, lakini kuna ya kutandika chini ya nyumba. Ataenda pale apatengeneze kwanza, apacheki kwamba hakuna takataka, ndio sasa analeta majani ya migomba kuweka pale ili aweze kupakua chakula juu yake.
Turudi sasa kwenye historia yako. Baada ya kwenda shule ulifanikiwa kumaliza na baba alijisikiaje?
Baada ya kwenda shule na shuleni baba nako alikuwa akupendelea sana, lakini kwa vile alikuwa ameshaniweka mikononi mwa mapadri kunilea na nini, akasarenda akafurahi. Baadaye nilipoenda darasa la 8 middle school, na nilikuwa natoka nyumbani kwenda huko kwa mguu, natembea toka asubuhi mpaka jioni kufika shuleni. Kutoka Buyango kweli tulikokuwa mpaka kwenda Kashozi, hapakuwepo magari wakati ule. Kwa hiyo baba alikuwa anabeba mizigo yangu, mimi natangulia, tunatembea kwenda middle school.
Ulikuwa unafungashiwa chakula na mama njiani wakati wa kwenda shule?
Walikuwa ananipikia chakula na fungasha wakati ule, ama muogo ama ndizi zilizoiva lakini zimepikwa na majani yake, zimekaushwa kidogo, wananifungia kwenye kikapu, naenda nayo. Saa za kula ikifika unafungua, unakula na marafiki zako wengine, inaisha. Lakini niliumia kwa milima, kwenda shuleni kupanda mlima, kutoka shuleni kuja nyumbani kupanda mlima. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nafanya utaratibu wa kujificha nisiende, naenda naishia njiani alafu narudi nyumbani. Lakini baba alikuwa anacheki, wewe leo umekwenda shuleni, leta daftari zako. Baba hakuwa amesoma sana, lakini alikuwa ananihakikisha nilipoisha anza, akahakikisha kwamba ninasoma kweli au nimetegea. Hiyo alikuwa ananicheki hata Jumapili, umeenda kanisani? Maana wakati mwingine nilikuwa natoroka na bana, siendi. Sasa wakati mwingine nasimama mlimani kuona kama kweli ataniona natoka kazini, natoka shuleni au natoka kanisani.
Kwa hiyo alikuwa ameniandalia hivyo. Na saa za kurudi nyumbani siku zote alikuwa amenipa saa 12 nisizidi hapo.
Ilikuwa kwa mfano ukichelewa, ukirudi nyumbani lazima uwe na maelezo ya kujitosheleza.
Lazima niwe na maelezo ya kujitosheleza.
Na kama hauna maelezo nini kilikuwa kinatokea?
Unachapa viboko. Unachapa viboko.
Vya kutosha, vya haja.
Kabisa.
Sio viwili viwili tu namgusa mtoto.
Viboko vya baba mimi nilivipata sana, ila mama alikuwa ananipenda sana. Sikupata kupigwa na mama mimi. Pamoja na kwamba nilikuwa naye karibu. Ila nakumbuka alinipiga kofi mara moja katika maisha yangu na usichana wangu. Alinituma kwenda kumtafutia moto kwa jirani. Nikamwambia mimi siendi. Alitoka huko akanichapa pwap, kofi moja. Nilisikia na kichwa kimezunguka. Ndio kofi la mama nalijua na ndio onyo la mama la ukali. Lakini vinginevyo sikupata tatizo.
Lakini watoto wa siku hizi wanawajibu tu watu wanavyosikia, wanavyojisikia.
Si ndio hivyo. Kwanza leo siku hizi watoto tuna majibu ya ajabu. Wana majibu ya ajabu. Hata ukiwapo unasikitika kwa kweli. Kwa hali hiyo ndio kaendelea hivyo.
Kitu gani kinakusikitisha kwenye maisha ya sisi vijana siku hizi bibi?
Nikasoma. Kwa sasa hivi kwa kweli, kwanza heshima imepungua sana. Heshima kwa wazazi, sio kwa watu wa nje tu. Heshima kwa wazazi, watoto hawana heshima kwa wazazi wao. Lakini pia heshima kwa watu wa kawaida, yani katika jamii watoto hawana tena. Lakini pia swala la hofu ya Mungu kwa watoto sasa hivi imepungua, hakuna. Kwa hali hiyo wazazi wengi unakuta wanaishi na wasiwasi, wengine wanaogopa watoto wao, mpaka akiona mtoto anakuja anafikiri sijui leo itakuwaje, kwa sababu kuna watoto wanadhubutu kuwapiga wazazi. Kuna watoto wengine, hii mimi naipata kwa sababu ni kwa swala langu la kutunza wazee na kupigania wazee, kesi kama hizo tunazipata sana. Sema mtoto wangu amenifukuza nyumbani, mtoto wangu amenipiga, mtoto wangu ameninyang'anya mali yangu. Na wengine wanawatelekeza wazazi. Si wazazi wengi wako vijijini, wao si wanatoka kuja kutafuta mali labda mjini.
Mali huku mjini.
Basi sisi hatukatai watafute mali, lakini basi amkumbuke mzazi wake kuwa anampelekea chochote. Mwingine anampelekeza moja kwa moja, haendi kumuona, kumsalimia. Sasa unakuta mzazi yuko anahangaika, anatafuta namna ya kuishi, aishi vipi? Utakuta naomba chumvi, naomba chakula, naomba kila kitu. Maana mtu akishafikisha miaka 70, 75 au miaka kama ya kwangu, mimi namshukuru Mungu kwa miaka yangu ambayo ninayo. Nikifikiria wenzangu wenye miaka kama hii ni tofauti. Mwingine mpaka anabebwa kutoa nje, mwingine yupo yupo, lakini watoto wanaendelea na biashara yao, mke wake, watoto wake, biashara yake. Akumbuki kwamba hawa wazazi wanamhitaji awatunze. Kwa hiyo kwa nyinyi vijana ambao mko sasa hivi, mnatakiwa hilo kulitizama, kwa sababu pamoja na biashara ulionayo, pamoja na kazi ulizonazo, kumbuka uhai wako aliyouweka ni baba na mama. Hata kama unamzidi kisomo, amekusomesha yeye. Kama umemzidi mali, mali umeipata kwa sababu yeye kakutunza kwa kufikia hapo mpaka ukapata akili hiyo. Kumwacha mzazi huwezi kuendelea, utaonekana unaendelea sasa hivi, lakini atakuja kukugeuka baadaye.
Baadaye. Kwa sababu unaishi bila furaha ya wale wazazi.
Ndiyo, kwa sababu wazazi wananungunika moyoni, hawana furaha, wanafikiria kwa nini mwanangu anitese, wewe huyaoni, lakini Mungu anayaona, kwa hiyo atamlipia kabisa.
Turudi kwako bibi. Baada ya safari yako ya elimu, natumaini baadaye ulipata familia.
Ndiyo.
Uliolewa lini? Ulimpata mchumba lini?
Sikubahatika kupata mchumba, ila nilibahatika kupata mtoto baadaye.
Baadaye sana nilikuwa mtoto wa kwanza nilimpata nikiwa na miaka 35.
Aha. Okay.
Ndiyo.
Na una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja aliyebahatika kuishi ni huyu anayenitunza hapa, Dr. Kulumba, na mtoto mmoja, wawili walifariki. Ndiyo.
Tuambie safari yako ya Kigoma ilikuwaje? Kwa nini ulienda kuishi Kigoma?
Safari yangu ya kwenda Kigoma ni kwamba nilipoanza kufanya kazi nilianza kama mwalimu. Kwa mwalimu nilifundisha kidogo primary kama miaka 3 hivi, nikateuliwa kwenda kufundisha vyuo vya elimu ya taifa. Nilianza Tabora, baadaye nikaenda Ukerewe, baadaye nikaenda Sumve. Nikiwa Sumve nikashauriwa nigombee upande wa masuala ya Chama cha Mapinduzi. Wakanielekeza nigombee ngazi gani. Kwa hiyo nikaenda nyumbani Bukoba, nikagombea, nikapata kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa mara ya kwanza. Lakini hiyo kazi ya Halmashauri Kuu ya Taifa niliendelea nayo karibu mpaka miaka 10. Nilikuwa nachaguliwa kila baada ya miaka 5, lakini nikiwa ngazi tofauti tofauti. Sasa baada ya kuwa mwalimu, baadaye nikateuliwa kuwa mwalimu, yani afisa elimu, elimu ya watu wazima Muleba, ambayo nilikaa kidogo, nimalize mwaka tu nikachaguliwa kuwa mtumishi wa chama kama katibu msaidizi mkuu. Nilianzia Dodoma. Sasa Dodoma hicho cheo nilikaa nacho kama miaka 3, nikateuliwa kuwa katibu wa wilaya, katibu wa wilaya ya CCM, nikapelekwa Mpwapwa. Nilipopelekwa Mpwapwa nimekaa huko miaka 7 nikiwa katibu wa CCM wa wilaya. Lakini katika miaka hiyo 7 nilipewa nafasi na Chama cha Mapinduzi kwenda kutembea Ulaya, Urusi, kwenda kusomea masuala ya sayansi na jamii mwaka mmoja. Sasa niliporudi ndio nikaja nikakaa kidogo Mpwapwa, baadaye nikateuliwa kwenda Kondoa. Kutoka Kondoa ndio nikateuliwa kwenda tena Kasulu. Kwa hali hiyo ndio nikapelekwa Kasulu nikiwa katibu wa CCM wa wilaya mwaka 1988 na mpaka sasa hivi niko kule.
1988. Zamani. Kwa miaka karibia 30 na unaishi Kigoma.
Nimeishi Kigoma.
Na kazi yako ikiwa hiyo
Na nikastaafu nikiwa kule kule kwa masuala ya chama.
Okay. Na ukaamua kuendelea kuishi Kigoma.
Nikaamua kuendelea kuishi Kigoma na kujenga huko.
Kwa nini ukurudi Bukoba? Kwa nini ukurudi Bukoba?
Sikuwa na hamu ya kurudi Bukoba kwa sababu wazazi wangu wote wameshafariki. Baba amefariki, mama amefariki, babu na bibi wamefariki, shangazi amefariki, ndugu zangu wengi wamefariki. Sikujiona kwamba nina raha ya kurudi Bukoba, isipokuwa nikasema nitaishi hapa na nitakuwa naenda kuwasalimia wengine wanaonizunguka. Na kwa kweli kila baada ya miaka miwili mitatu nakwenda. Na mwaka juzi nilipofikisha miaka jubilei ya miaka 85 nilienda nilifanyia huko huko Bukoba, na walinifanyia sherehe nzuri sana ndugu zangu waliobaki.
Kwa nini ukaamua kuja kuishi Dar kwa mtoto wako?
Kwanza hapa usiniambie.
Tikoza usiniambie.
Kwa umri wangu huu nilionao, kwa kweli sipendi kuishi Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam mimi sipapendi kusema ukweli.
Kwa nini?
Joto, halafu hii mibano mibano, ukija hapa nyumbani umeshinda unafungiwa ndani kama hivi. Nikiwa hapa wametoka wote wameenda kazini, nashinda peke yangu. Wakati mwingine mtoto anatoka hapa huyo saa 12:30 anarudi saa 2:30 usiku, amechoka, hata muda wa kukaa naye kuzungumza sina. Ninashinda hapa, bibi, chai tayari, unaenda chai.
Bibi, maji ya kuoga tayari, unaoga. Bibi, chakula tayari, unakuja unakula, unakaa. Sasa unakaa hapa kama mfungwa. Mimi nikiwa hapa natumia muda mwingi kwa kweli kusoma magazeti. Naweza nikasoma magazeti matatu nikayamaliza. Usingizi unanipata, naenda kitandani nalala. Sasa hayo maisha gani?
Kwa hiyo kwani Kigoma unafanyaje? Ukiwa Kigoma unafanyaje?
Kigoma hata ukinitafuta unipati.
Usiniambie.
Nakuwa kazini.
Ehe.
Naweza kuamkia ofisini kazi yangu ya shughuli za kijamii, hasa shughuli zangu hizo za wazee.
Za kijamii.
Naamkia ofisini, nitachapa kazi, nitazungumza, nitawaelekeza vijana ninaofanya kazi nao. Nina mambo mengi ya kuandika, mara nyingi napenda sana kuandika. Kama nina jambo ambalo nataka niandike nikilianza, siliachii hata kama ni saa 8 za usiku mpaka nilikamilishe. Kwa hiyo nyumbani niko so busy na nafurahi kwa sababu hata nikirudi nyumbani, bibi upo, ujambo, anapitia mtu ananisalimia, tunasalimiana, nitamsindikiza mpaka hapo nitarudi. Nikienda ndani nasoma vitabu vyangu, narudia labda kusahisha draft yangu niliyoandaa kwa ajili ya kazi ya kesho. Yaani niko so busy huwezi kuamini.
Na mtazamaji wa Kidani, bado tuko na bibi hapa na unasikia stori zake nyingi kwa kweli ni nzuri na za kuvutia. Na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea na bibi ambaye atakuja kutuambia sasa kila anachokifanya Kigoma ambacho kinamfanya yeye anakuwa busy ni nini hasa. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado tunaendelea na bibi hapa, na kuna jambo ambalo anataka kukuambia wewe mtazamaji wa Kidani ambalo linamhusu yeye na linatuhusu sisi kama jamii ya Watanzania na ambao sio Watanzania. Bibi, nini kinakuweka bize Kigoma?
Busy Kigoma ni kwa sababu moyo wangu uliamua kujiweka katika kuwapenda, kuwahudumia wazee. Nawapenda sana wazee na kutoka moyoni. Na hili nililipata baada tu ya kupata muda kuishi kwa pamoja na jamii. Maana mwanzoni nilikuwa natembea huku na huku na huku, lakini nilipostaafu nilipata muda hasa wa kukaa na wazee. Sasa nikiwa pale Kasulu, nilikuwa nasali kanisa letu Roman Catholic, lakini palikuwepo kijana mmoja ambaye mara nyingi tunasali naye, tukitoka nje tunasalimiana. Anaitwa Smart Daniel, nafikiri unamfahamu. Yeye alikuwa pale anafanya kazi katika kambi za majeshi. Sasa kwa vile nilikaa na wazee pale, kaona mara nyingi wanakuwa omba omba. Kila Ijumaa utaona kila mzee anatembea dukani na kamfuko, anaenda kuomba hela, awe mwanamke awe mwanaume, tena wazee sana. Hiyo kazi yao kila Ijumaa ni kupitia, yani wanashinda barabarani wanafanya hivi, wanaenda kuomba, wengine wanawafukuza, wengine wanawapa shilingi 500, wengine sijui 100.
Kwenye maduka.
Sasa nikawa najifikiri, sasa huyu hata akipewa hiyo 100 inaenda kumsaidia nini? Mpaka wakati mwingine hata mimi kama nina hela nashindwa kutoa. Sasa utampa 100 inaenda inamsaidia nini huyo mzee? Basi nikaendelea kuyaona hivyo, ikawa inanisononesha. Sasa hao wazee, mimi ni maskini, sio maskini kwamba mimi ni maskini as such, lakini sina kitu cha kuweza kuwasaidia hawa, ikabaki inanisumbua. Sasa wakati tunazungumza na huyo kijana wa HelpAge, akasema, nikamwambia, akasema mimi naona wazee hapa wanahangaika, hawana chakula, hawana nguo, sijui tunaweza kufanyaje kuwasaidia. Ndio sasa na yeye akaanza kunipa mawazo ya kuunda kikundi. Akasema mjikusanye kama kikundi, muanze kuzungumza kuwasaidia hao wenye shida zaidi, maana na sisi hapa, na mimi nilikuwa mzee tayari, lakini tunaona kuna wazee zaidi kutuzidi sisi wanaoumia, tuwasaidieje? Tukaanzisha watu kama tulikuwa 23, tukaanza mazungumzo ya kutafuta namna gani tuweze kusaidia wazee wenzetu. Tukaanza, tulichokifanya ni kuanza kuchangishana, kila tukikutana shilingi 500 500. Tukipata chochote tunanunua sukari, tunanunua mitumba, tunanunua vitu kama hivyo. Wakati mwingine tunawaita sasa wazee zaidi, Tunaagiza viongozi wa vijiji watutafutie watu ambao wana shida zaidi, ili tuje kuwakabidhi hivyo vitu, sukari, sabuni, kama tuna ndoo. Tukaanza mikutano hata ya kuwa tunatembelea katika makanisa, katika mashule, vyuo, tunawaomba misaada kama hiyo. Kwa kweli makanisa yalikuwa yanatukubali kutupatia vitu kama hivyo, wengine wanatupa hela, wengine wanatupa vifaa kama beseni, kama ndoo, sufuria, nini. Siku ya wazee kama hii iliyopita, siku ya wazee duniani, tunakuwa na wazee ambao tumewaomba vijijini watupatie orodha yao wenye shida. Katika public ya siku ya wazee duniani, wazee hao wanapewa chochote, wanatoka pale wanafurahi. Kwa kweli walikuwa wanafurahi sana. Alafu tukaanza utaratibu, tulikuwa na klabu za vijana mashuleni ambao wanaunganika wanatengeneza klabu ya wazee mashuleni. Kila wiki wanaenda kutembelea hao wazee, na wanapokwenda na wenyewe wanaenda wamejiandaa, wanakusanya sabuni, mafuta, sijui nini, wanamtembelea mzee mmoja. Siku hiyo inakuwa ni sikukuu yake huyo mzee. Watamtoa funza kama anafunza, wataacha wamemfagilia nyumba, kama ana nguo chafu wataacha wamezifua, na alafu wanampa na kile chochote walichokuwa nacho. Na mzee naye wanasema wakimaliza wanakaa, wanasema mzee, tusimulie maisha yako. Anakaa na hao watoto siku hiyo, anazungumza nao, anafurahi.
Anawasimulia.
Yaani vitu kama hivi tukaanza kuvifanya kwa nguvu zetu, sio kwamba tulisaidiwa na serikali. Kwa kikundi hicho cha watu 23 tulikuwa tunafanya vitu kama hivyo, na tukaona kwamba wazee wanapata kama matumaini kwa kikundi chetu hicho. Baadaye tukafanya utaratibu wa kusajili ilipofika 2002 tukajisajili, tukakubalika kiserikalini. Tukaendelea nayo, inaitwa Saidia Wazee Tanzania, tukiwa chini ya organization kubwa iliyokuwa hapa ya Saidia Wazee Tanzania, lakini tulikuwa chini kama umbrella, chini ya umbrella.
Umbrella, okay.
Tukafanya hivyo katika wilaya nzima kabla hata haijagawanywa kuwa Kasulu na Buhigwe. Lakini baada ya hapo tukaona kama tunaanza kukubalika na kufahamika, ndio tukajipanua, tukajiorozesha kama Endeleza Wazee Kigoma, ambayo inachukua wilaya zote za Kigoma, kuanza kufanya hii ya kutambua wazee na kuanza kuwashughulikia. Lakini kabla tujafika huko, ili wazo alilonipa kijana na tukaliendeleza kulikuza likaja kupanuliwa zaidi nilipochaguliwa na shirika langu kwenda kusomea masuala ya social gerontology nchini Malta. Nikaenda kuona kule jinsi wazee wanavyoishi, jinsi wazee wanavyotunzwa na wanavyofurahi wakiwa pamoja hivi, na tukatembelea na sehemu nyingine ambapo walikuwa na kitu kama hichi nitakachokizungumzia. Wazee wanatoka nyumbani asubuhi, wanawapeleka pale kwenye senta. Pale kwenye senta kuna matron, kuna hospitali, kuna mambo mbalimbali, kuna sehemu ya kufanya mazoezi ya viungo, kuna library, kuna kila kitu. Kwa hiyo nikaipata kichwani, nikaja naiona hiyo, nikasema na kwetu tunaweza kuanzisha kitu kama hicho. Nikaja nikawaambia wizarani wakati ule, lakini wizarani wakanipokea wakasema tutalishughulikia. Alikwenda, lakini baadaye nikaendelea mimi, likanibaki kichwani, nikawaambia viongozi wenzangu kitu kama hicho, wakasema basi tuombe ardhi ili tuweze kujaribu kujenga kituo cha kutunza wazee, lakini sio kutunza wazee kama vituo ambavyo tunavizungumza sasa hivi. Sisi cha kwetu nikasema kitakuwa ni kituo cha matunzo na burudani ya wazee. Sio kuwakusanya tu wabaki pale, ni kituo cha matunzo na burudani.
Na burudani.
Ni maana yake mzee anapofika pale kwenye kituo hicho asubuhi kabisa atapimwa afya yake, kama ana matatizo nesi atayashughulikia, matatizo makubwa atapelekwa kwenye hospitali iliyo karibu, atapewa dawa Lakini wanaobaki ambao wako fiti hawana matatizo, baadaye watakunywa chai asubuhi iliyopikwa kama lishe ambayo inatosheleza.
Hospitali.
Mchana watakula chakula cha mchana pale, watashiba na chakula cha lishe kitakuwa kimeandaliwa katika namna hiyo. Lakini pia wanapokuwa hapo muda wote huu kutoka asubuhi mpaka jioni, watakuwa wengine wako kwenye library wanasoma, wengine wako kwenye mazoezi ya viungo, wengine wana vipaji vyao, wana karama zao, pamoja na kwamba ni wazee, watakuwa na sehemu ya kujikumbushia hizo karama zao.
Mambo ya zamani.
Yaani itakuwepo chumba cha stadi za kazi, watajikumbusha hiyo, na kwa namna hiyo wanaweza kutengeneza kujikimu kwa kufanya ujasiriamali na kuwezeshwa kuendesha hizo karama zao. Na kwa namna hiyo pia tutakuwa tumepunguza usongo wa mawazo, kama vile nilivyokuambia kwamba wengine watoto wao wakienda kazini, wajukuu wakaenda shuleni, wanabaki wamefungiwa ndani au wamefungiwa nje. Sasa hiyo haitakuwepo. Wale walio karibu watakuja kwenye kituo, watashinda hapo, watachati na wazee wenzao. Kama kuna la kuzungumza la maendeleo yao, watazungumza pamoja, watafikia mwafaka, watajua watalipeleka wapi na vitu kama hivyo.
Watazungumza wao. Bibi, unapenda burudani gani?
Nani?
Wewe unapenda burudani gani?
Nyimbo.
Nyimbo za kikabila?
Zozote, nyimbo zozote zinazipenda kwa sababu nilikuwa kwaya master wakati nikiwa mdogo.
Vijana wa saizi unampenda nani?
Hmm?
Kwenye nyimbo za vijana wa siku hizi za Bongo Flava unampenda nani? Unapenda nyimbo za nani?
Hmm? Mi nyimbo zote kwa kweli ni nzuri, lakini wanavyoziakti zinanifanya nichukie.
Zile video zao zile. Zile video zao.
Kwa sababu vaa yao. Sasa mimi nashangaa, labda unisaidie hawa vijana wetu. Unakuta wasichana katika hizi usanii wanavaa vibaya, lakini wavulana wanavaa vizuri.
Vizuri.
Nini maana yake? Labda utanisaidia. Yaani hivyo, pamoja na kupenda muziki, lakini kisha tizama naona vitu kama hivyo vinanifanya nifunike macho, lakini masikio muziki na upenda.
Muziki unaupenda. Kwa hiyo kutakuwa kuna kisehemu cha muziki kwenye hiyo eneo lako ambalo unatamani liwepo.
Kwa hiyo hiyo na yenyewe inanifanya nichukie nyimbo upande mwingine, lakini kwa ndani nyimbo nazipenda sana.
Haya. Bibi, mlifanya utafiti kwenye hili la wazee na mlikuja na idadi ya wazee wangapi labda ambao mnahisi wanaishi katika mazingira ambayo sio salama kwao au ambayo yanawatengenezea msongo wa mawazo?
Kwa kweli utafiti kabla hatujaanza kituo tulikuwa hatujafanya, ila tuliona tu hali halisi inayoonekana. Labda nikitoa mfano mmoja, siku moja alikuja mkuu wa wilaya mgeni, alifika pale akaniomba kama mkurugenzi wa wazee pale, akasema naomba uniitie wazee niweze kuzungumza nao. Mimi nikatoa matangazo, na siku nyingine zote tulikuwa tunakuwa na mikutano kwa kweli, lakini siku hiyo nilishangaa wazee jinsi walivyoitikia. Tuna ukumbi ambao unajaza watu 800 pale wa TTC Kasulu. Siku hiyo wazee walijaza huo ukumbi au kutosha. Wengine walisimama nje. Tena ilikuwa ni taarifa fupi, ila nilitoa matangazo ya kuzunguka mjini, wanaitisha tu. Tena hapo nazungumza mjini tu. Sasa asubuhi naenda kufika pale nikakuta watu wamejaa hivi, wazee vikongwe, wala hawakuchanganyikana na intruders kusema waliingia vijana, hapana, wazee tu wote, wengine wamesimama nje, wengine wamesimama huko, ukumbi wote umejaa. Lakini kila mmoja alikuwa na kopo, mwingine kagunia, mwingine kamfuko, mwingine sijui nini, wakisema bila shaka mkuu wa wilaya anaenda kutupa chakula. Hiyo ilikuwa ni funzo kubwa sana kwangu. Na wote waliokuwa pale niliwaona kwamba kweli walikuwa na shida.
Taasisi ya EWAKI imefanya tathmini ya mahitaji ya msingi ya wazee mkoani Kigoma kutoka katika halmashauri 8 ikiwemo Kakonko, Kibondo, Kasulu Vijijini, Kasulu Mjini, Buhigwe, Uvinza, Kigoma Mjini na Kigoma Vijijini, ambapo idadi inaonyesha wazee ambao hawana sabuni ni 276, wanaonyanyaswa kijinsia ni 94, wanaoishi peke yao ni 67, wanaoishi na wajukuu yatima ni 188, walemavu ni 138, wasio na sehemu ya kufanya mazoezi ni 260, ambao hawana vyandarua ni 280, ambao hawana vyoo ni 354, ambao hawana uhakika wa maji ni 98, ambao ulinzi wao ni wa wasiwasi ni 232, ambao waliotelekezwa na familia ni 71, ambao hawana nyumba za kuishi ni 64, ambao hawana bima za afya ni 360 na ambao hawana nguo ni 342, ambao hawana uhakika wa vyakula ni 398, ambao hawana uwezeshwaji katika kilimo ni 210. Bibi, hao wazee ambao nyinyi mmejaribu mmewafanyia utafiti wana watoto?
Wengine wana watoto lakini wamewatelekeza, wengine hawana watoto. Maana tumegundua katika hiyo tulipofanya hiyo assessment, tumegundua kwamba kuna wazee ambao hana mtoto, hana mke, hana mzazi, yaani yuko peke yake, lakini yuko kwenye miaka 70, 75, 80 na kuendelea, anaishi kwa kudra ya Mungu. Tumewagundua wako, hiyo namba naikumbuka, wako watu 64 katika halmashauri zote za wilaya ya Kigoma. Lakini hiyo namba tumeipata kutokana na hizo kata tatu tatu kwa kila halmashauri. Sasa zidisha kwa kata zote karibu 200 na kitu katika mkoa wetu, wastani itakuja vipi? Ni tatizo. Au sasa wametelekezwa, hawana mahali pa kuishi na hawana yeyote, na jamii imechoka kumtunza. Tunategemea kwamba serikali baada ya kuona takwimu zetu itaunganika na sisi kuona ifanye nini ili watu hawa waendelee kuishi.
Na kwa wale ambao kuna ambao mmewafanyia utafiti ambao wanaishi na watoto wao lakini hawapati hivyo vitu vya muhimu?
Wengine wana watoto lakini nao wamewatelekeza. Nitakutolea mfano mmoja. Wakati tunafanya utafiti mwanzoni, tulikuwa tumepewa hela za kutembelea kila kijiji, kila sehemu. Tuliwahi kukutana na mzee mmoja, ana mtoto wake ni famous, anafanya kazi kubwa hapa Dar es Salaam. Lakini yeye tulimkuta analala chini ya shimo la mgomba, ndiye amelima shimo, ameleta box ya bia ameweka pale, ndiyo nyumba yake, na mabox mengine ndizo blanketi zake. Anaishi humo mjini kabisa pale Kasulu. Na ana mtoto ambaye anajitosheleza, ana mke na watoto, anatumbua hapa Dar es Salaam, lakini mzazi wake anaishi hivyo, au mzazi wake anajipanga kwenda barabarani kuombaomba hapa na pale, kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha.
Lakini ana mtoto ambaye
Na bahati nzuri baada ya hapo ikatoka kwenye vyombo vya habari, maana tulikuwa tunazunguka na vyombo vya habari. Jioni ikatoka hiyo, baada ya kuiona wakaitangaza, simu zikamiminika, wananiuliza hivi, hii hadithi tuliona ni kweli wewe mama Kokpi? Nikasema ni kweli. Hapo Kasulu ndio, haiwezekani. Nikasema kama haiwezekani uje mwenyewe tu kuonyesha. Wakauliza maswali mengi, lakini kati ya viongozi wenzangu kuna mmoja anajuana na yule mtoto, akampigia simu akasema, wewe kijana unadhubutu kweli kubaki Dar es Salaam, unakula wewe na watoto wako, mzazi wako anahangaika hivi mpaka kulala chini ya shimo, ujue utalaaniwa. Baada ya muda huyo mtoto alikuja akamchukua akamjengea nyumba. Sisi kama shirika tutakachokifanya sasa hivi tumewagundua waliotelekezwa na wana watoto, tutakuja kujipanga tuiweke vizuri hiyo ieleweke. Tutaomba serikali itusaidie kuwawinda hao watoto na kuwawadhibisha ili watunze watoto wao, wazazi wao.
Wazazi wao.
Lakini tunachokifanya zaidi sisi kama shirika na shirika la HelpAge International, tunachokipigania ni kwamba iwekwe sheria ya kumbana mtoto ambaye ana wazazi, awatunze kama vile mzazi anavyobanwa mtoto anaposhindwa kutunza, mzazi anaposhindwa kutunza mtoto wake, mzazi anabanwa kisheria.
Kutunza mtoto.
Sasa na vijana, serikali iweke sheria ya kuwabana wanaposhindwa kutunza wazazi wao. Na nafikiri imeshazungumzwa, iko katika utaratibu mzuri hii sheria. Tunategemea, lakini tungeomba itoke haraka kwa sababu wazazi wanaumia katika hili.
Lakini bibi, katika hilo kuna wazazi ambao hawakuwatunza watoto wao wala hawakuwajibika wala hawakushiriki katika malezi ya watoto wao, hawakuwepo, hawakuwa sehemu ya watoto wao katika kukua kwao ama kufanikiwa kwao, na baadaye mtoto anafanikiwa, mzazi ndo hivyo anakuwa katika hali mbaya. Hili mmeliangalia pia?
Na hilo tunaliangalia, lakini mimi bado nitasema pamoja na hiyo, wazazi hawakutunza, sivyo? Kweli walikosea, lakini na wewe usilipe kisasi kwa wazazi. Wewe fanya kazi yako, wajibu wako. Mzazi alishindwa wajibu wake, lakini isiwe ikawa kisingizio wewe kushindwa kumtunza mzazi kwa sababu hakukutunza. Kama hakukutunza, mbona upo? Angekuwa mama si angekuoa wakati wa kuzaa, lakini si upo. Sasa amekutunza akakulea akakunyonyesha mpaka ukapata hali ulionayo. Sasa wasilipe kisasi, kisasi wamwachie Mungu, wawatunze wazazi wao.
Sawa sana. Turudi sasa pale Kigoma, katika hayo ambayo unayawaza, tayari mna eneo ambalo mtu kwa mfano anatamani kuja kushiriki katika namna yote, aidha kuchangia chochote ili hiyo ndoto yako iweze kutimia, eneo tayari mnalo?
Asante mwandishi. Eneo tunalo, tuna eneo la ekari 5. Tumeshapata kijiji cha Mnanila, no, mtaa wa Mnanila ulitupatia ekari 5. Iko katika kata ya Nyumbigwa, Kasulu mjini, ni karibu, ni dakika 15 kutoka mjini kufika pale, ni karibu sana. Na kwa bahati, baada ya kupata hilo eneo, tulikuwa tayari tumeshajieleza kwa wafadhili wetu wakubwa ambao ni HelpAge International. Tuliweza kuambia kwamba tuna nia ya kujenga center kwa ajili ya wazee. Nao wakawa wamelichukua, wamebaki nalo. Mara tu baada ya kupata ardhi, wakatushauri kwamba tujitahidi sasa kuomba tupate hati. Tukapata hati ya kudumu. Baada ya kupata hati, walikuwa tayari na hela wametusubiri tupate hati, wakaanza kujenga. Kwa hiyo jengo moja limeisha. Kwa hiyo majengo mengine ambayo tunatarajia kujenga pale majengo 7 bado, na yanahitaji kiasi cha shilingi milioni 570 kukamilisha awamu ya kwanza. Kwa hiyo katika hilo ndio sababu tumeona tufanye uzinduzi wa harambee ili wananchi wa Tanzania wote wenye nia njema kwa wazee na wanaoona umuhimu wa kuendeleza wazee wetu kuishi watuchangie chochote walichonacho. Unaweza kuchangia sementi, wakatuchangia mabati, wakatuchangia chokaa, wakatuchangia hela. Kwa upande wa hela watachanga kupitia akaunti namba, na tumeweka na nyingine kwa upande wa simu. Yeyote yule na mwenye chochote kile, na mwenye 500, mwenye 1000, mwenye elfu ngapi, kituo hicho kiwe tayari ili tupunguze baadhi ya changamoto za wazee. Ndio nia yetu kabisa.
Na pale watakuwa wanaenda kulala, kutakuwa kuna sehemu ya wazee kwenda kuishi kabisa.
Nia yetu kama nilivyosema, hiki ni kituo cha huduma na burudani. Usisahau wazee waende kuburudika pale, wapunguze mawazo na misongo ya mawazo itoke. Lakini nia kubwa vile vile, kuna wazee hao niliokuambia hana baba, hana mke, hana mtoto, hana yeyote, hana jamii yoyote, na nini, jamii imechoka kumtunza, yuko anahangaika. Mtu kama huyo atalala pale, atatunzwa pale, na hao unakuta sio wengi sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo atatunzwa pale na atakuwa anahudumiwa pale mpaka Mungu atakapomchukua.
Atakapomchukua. Na mtazamaji wa Kidani, na umemsikia bibi, na namba ambazo unaweza ukashiriki kuchangia zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Unaweza ukachangia chochote ulichonacho, shilingi 100, 1000, 500. Utakuwa umejitolea sadaka kwa ajili ya kuwatunza wazee wetu. Kama una uwezo wa kupeleka simenti, mabati, chochote kile ambacho wewe una uwezo, au unaweza kwenda kutembelea pale ukapeleka zile huduma nyingine zote za kijamii ambazo zinatakiwa, kwa mfano nguo, vyakula, vyote pia unaweza ukachangia kwa namna yote, kwa sababu wao pia wanahitaji vitu vyote hivyo. Kwa hiyo chochote au yeyote ambaye atakayeguswa, namba za simu zinapita hapo chini kwenye screen yako, lakini pia kuna namba yangu mimi binafsi ni 0688475656. Unaweza pia ukachangia, ukataka connection ya bibi moja kwa moja, mimi ni kuconnect naye, naweza nikakuconnect naye, ama ukataka kwa ajili ya ushauri, mawazo, namna ambavyo unaweza ukashiriki moja kwa moja katika harambee hii, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia namba hiyo, ama katika mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Sauda_Kidani Show, pia huko napatikana. Bibi, kwa kumalizia, una lolote la kuambia hasa wa vijana ambao wanawatelekeza wazee wao, lakini pia wazee ama wazazi wa sasa hivi, namna gani waishi na watoto wao ama wawalee watoto wao ili wanapokuwa watu wazima basi watoto waweze kuwakumbuka na sio kulipiza kisasi?
Asante. Kwa vijana mimi ningependa kusema kwamba wakumbuke kwamba jana nilikuwa kijana kama wao, lakini kesho watakuwa wazee kama mimi hapa, kwani uzee na kuzeeka haukwepeki. Kwa hiyo vijana wawatunze wazee wao, wawapende, hata kama walishindwa wazee kuwatunza, lakini bado jukumu la kuwatunza wao vijana, kuwatunza wazazi wao ni jukumu lao na litaendelea kuwepo mpaka kufa kwao, na wataulizwa kwa nini wakuwatunza wazee wao. Wawapende, wawatunze, wasahau hayo ya nyuma, tumwachie Mungu. Lakini kwa upande wa wazazi, tupate muda tukae na watoto wetu, tuwalee watoto wetu, tuwaelekeze, tuwapende, ili watoto wetu wakikua wakumbuke hayo tuliyowatendea, waweze kuishi pamoja na sisi na kutupeleka vizuri mpaka dakika ya mwisho.
Shukrani sana bibi. Unakumbuka nini kwenye usichana wako? Kitu gani ukikikumbuka unafurahi wakati ukiwa bado msichana?
Katika maisha yangu, mimi nilikumbuka jinsi nilivyokuwa napenda kucheza
Ngoma za Kihaya.
ngoma za Kihaya. Tena nilikuwa wananifanya show, wakija wageni nilipokuwa shuleni wanasema njoo tuchezee ngoma ya Kihaya hapa. Nilikuwa nacheza sana.
Mimi mwenyewe nazijua zile za hivi.
Ehe, hiyo akanana.
Unajua kuimba bi? Akanana kaile kona, akaile, akaile.
Wana kaile kaile nikemegora kaile
Sasa hivi unaweza kucheza bibi? Bado uko vizuri?
nikuchezee.
Nichezee.
Akanana akanana kaile kona kaile kaile nikemegora.
Akaile kidedebura. Na mimi niko vizuri eh?
Uko vizuri.
Haki ya Mungu. Na mtazamaji wa Kidani, ni matumaini yangu umeburudika vya kutosha. Kushukuru sana bibi kwa busara zako.
Asante.
Natamani tuendelee kukaa tupige stori zaidi, lakini tatizo sasa muda nao hauturuhusu, ila nimejifunza mengi kutoka kwako. Na mimi nitakukaribisha nyumbani, nitakupikia ndizi kama ulivyoniambia unapenda ndizi na nyanya kidogo na nyanya chungu, nitakuwekea na ntura kidogo.
Nashukuru sana. Ndio. Sana. Ehe, na ntura na samaki.
Ntura nazijua na samaki kidogo.
Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Kidani, matumaini yako nawe umejipata busara za kutosha kutoka kwa bibi yetu hapa. Tumejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kukumbushe tu ama nikusisitize kwamba ni ndoto zake za kujenga kituo cha mfano cha kulelea wazee, ambapo kipo tayari, eneo lipo la kujitosheleza kabisa, heka 5 huko Kigoma. Kikubwa ni wewe tu mtazamaji kuchangia chochote ambacho unacho, kama ni fedha taslimu, kama ni mabati, kama ni simenti, kama ni mchoro, chochote kile ambacho unahisi wewe unaweza ukachangia katika kuendeleza eneo hilo ambalo huenda baadaye wewe unaweza ukaja ukaa pale, ambao unatuangalia kwa sasa hivi ni kijana, lakini uzee unakaribia, unasogea. Kadri muda unavyozidi kwenda, basi Na umri pia unasogea. Kwa hiyo sasa hivi mimi leo ni kijana, baada ya miaka kama fulani hivi nakuwa tayari mtu mzima na huenda nikategemea eneo kama hilo. Kwa hiyo tuchangie jamani, tuweze kufanikisha ndoto hiyo, na si ya bibi tu peke yake, ni ya taifa kwa ujumla. Lakini pia busara zake ni muhimu sana kuzizingatia sisi kama vijana. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna namba ya simu ambayo inaendelea kupita hapo chini kwenye skrini yako, tunaweza kuendelea kuwasiliana. Lakini pia kuna namba ya bibi ambayo unayo pia inapita hapo chini kwenye skrini yako kwa ajili tu ya kuchangia chochote ambacho utakuwa nacho. Na mpaka wakati mwingine, niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki na nakutakia wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa sasa, kwa heri.